السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyapa kipaumbele katika maisha yake ni kujifunza dini yake katika misingi iliyo sahihi. Na miongoni mwa mambo muhimu ya kutangulizwa kujifunza ni mtu kujifunza juu ya itikadi sahihi ya Uislamu, hususan mambo yanayofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Al-Maula Tabarak wa Ta'ala, Mola wetu, na kuyajua mambo yote ya ghaibu yaliyojificha ambayo tunapaswa kuyaamini, ambayo ukisoma kwenye Qur'ani sura ya kwanza ni suratul Fatiha katika mpangilio wa msahafu. Sura inayofuatia ni suratul Baqara, sura ndefu kuliko zote katika Qur'an. Zile aya tano za mwanzo zile ukizisoma vizuri utaona katika sifa za watu wenye kumcha Allah, waumini wa kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja pale baada ya alif lam mim. Allah ndiye anayejua muradi wa maneno haya, hizi herufi hizi tulizozisoma. Lakini baada ya hapo akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho yani Qur'an hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wale wamchao Allah. Wanaomcha Allah wana muongozo mzuri kabisa kupitia kitabu hicho. Kisha akazitaja sifa zao, alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanayaamini yale ambayo hawayaoni, yale mbali wameelezewa tu kuna Allah subhanahu wa ta'ala, hawamuoni. Kuna janna, yani pepo, kuna moto, kuna kadha, kuna kadha, kuna mambo mengi. Katika sifa za hao almuttaqun, moja katika sifa zao, sifa yao ya kwanza kabisa anasema alladhina yu'minuna bilghaib, kisha wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanasimamisha swala Na katika vile tulivyowapa wao huwa wanavitoa, imma ni zaka au sadaqa, kuwasaidia wasiojiweza na wenye kuhitajia. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na wale ambao wanakiamini kile ambacho kimeteremshwa kwako, yani al-Qur'an. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik, pia wanaviamini vilivyoteremshwa kabla yako, Taurat, Injil na Zabur na vinginevyo. Kisha wabil akhirati hum yuqinun, na wao akhira wanayaqini nayo kwamba iko siku ya kiyama, siku ya hisabu na malipo. Ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndio ambao wanaishi juu ya uongofu unaotoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayape kipaumbele katika maisha yake ni kuamini ghaib, mambo yaliyofichikana ni mengi, bali kuamini vitabu, kuamini mitume na mfano wa hayo. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ambayo Muislamu anatakiwa ayapatilize ni jambo la itikadi yake, na lazima itikadi yako iwe sahihi, ndio utasalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watu wote waliokuwepo walioishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baada yao walitakiwa waamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna imani za kurithi zitokanazo na ngano na simulizi za wazee mathalan, kuna hivi kuna vile, lakini ukiangalia hazina mashiko yoyote, kwa sababu hazina mwongozo utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajua kuna zamani kulikuwa hivi, kulikuwa na vile, hadithi na story na simulizi ambazo nyingine hazina mashiko yoyote. Maneno ya sawasawa yanayoleta habari za yakini ni yale maneno yaliyoteremshwa kwa mitume, akiwepo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imani sahihi itakuwa ni ile imani walioifundisha mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha wanafunzi wake imani iliyo sahihi, kiasi ambacho mtu mwingine yoyote atakapokuja akadai kwamba na yeye anaamini, lakini ikawa ni kinyume na vile walivyoamini wale masahaba, hatakubaliwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akielezea jambo la wanafiki na makafiri, hususan wanafiki, anasema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Walipokuwa wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, aminini kama walivyoamini watu, hao wanafiki walipokuwa wakiambiwa aminini na nyinyi mtakiwa muamini kama walivyoamini watu. Hapa limesemwa annas, watu, lakini hawakutajwa watu hao kina nani. Hibru hadhihi al-umma Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema, akatafsiri kwamba annasu huna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muradi na makusudio ya watu waliokusudiwa hapa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kauli fupi ni kwamba waliambiwa aminini kama walivyoamini maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakawa wanaleta ukaidi, wanasema je, mwataka tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Wakawa wanaita maswahaba wapumbavu, sufaha. Allah anawajibia masahaba wa kujibu, anawajibia ndani ya Qur'an akisema ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, fahamuni kwamba wao wenye kusema maneno hayo ndio wapumbavu, lakini hawajui. Wanajiona wana akili sana, Kuliko watu wote. Lakini Rabbul Izza ambaye ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, yeye anatupa habari kwamba wale wote ambao hawakuamini mfano walivyoamini masahaba, na walipokuwa wakiambiwa waamini hivyo wakaleta ukaidi, hao ndio wapumbavu. Likatumika neno as-sufaha ambao ni wingi wa neno safihi. Safihi, safihun ni mpumbavu mmoja, wakiwa wengi huitwa sufaha. Ni mtu ambaye imemjia elimu na maarifa alafu akawa hataki kujua wala hataki kuyatumia maarifa yake, huyu ndio mpumbavu. Ni tofauti na mjinga. Mjinga hajui tu, lakini akielimishwa atajua. Sawa? Kwa hiyo hawa tayari washapewa mwongozo. Sasa hapa nitakueleza kwamba imani na itikadi sahihi ni ile walioishika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jana kwenye muhadhara tukaeleza kwamba masahaba hawakufanya khiana, na wao wakawasomesha wanafunzi wao. Kizazi kilichofuata kikarithishwa ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale walioishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kikaendelea kizazi kingine, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno aliyoyasema anasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika riwaya imekuja ya tatu na thumma alladhina yalunahum kwa ziada ya Hammad. Watu walio bora zaidi ni wale walioishi kwenye karne yangu mimi. Katika huu Uislamu watu bora ni wale walioishi katika karne yangu mimi, kisha ni kile kizazi kinachowafuatia wao, kisha kizazi kingine kinachofuatia hicho, kisha kizazi kingine kinachofuatia hicho. Kwa hiyo tukitaka kuipata imani sahihi na itikadi ya sawasawa, hatuna namna isipokuwa kwa kufuata silsila hiyo na njia hiyo na chain hiyo mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mambo muhimu ya kujifunza kwa Muislamu tunasema ni suala la itikadi, na jambo hili umuhimu wake ulifahamika tangu siku za mwanzo. Wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu mapema kabisa wakakusanya masaili mbalimbali ya imani na itikadi kwenye vitabu maalum, wakibainisha kwamba hii ndio itikadi sahihi. Pamoja na kwamba Qur'ani imeelezea kwa uwazi kabisa imani na itikadi, hivyo hivyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefafanua na kuweka na kueleza masala ya imani kwa uwazi kabisa, kiasi ambacho kwa mtu mwenye kuijua vizuri Qur'an na akaielewa kwa misingi yake sahihi, basi hatatatizika katika jambo la imani na itikadi. Lakini kama ilivyokuwa kawaida wanadamu, lazima wajitokeze watu waliokuwa na uelewa tofauti, waliokuwa na dhamira mbaya, wakajaribu kuleta mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Masahaba katika wakati wao alhamdulillah walisalimika. Wale wadogo wadogo katika masahaba kina Abdullah bin Umar walikumbana na baadhi ya fikra kidogo ambazo hazikuwa nzuri, na wao walisimama madhubuti kuzipinga. Kulitokea baadhi ya watu kule Basra wakaleta vijineno neno kwamba sisi tunaamini qadar. Maana kuamini qadar lazima uamini mambo manne. Huamini kwamba makadirio, yani makadirio ya Allah kwa viumbe wake, sio? Kabla ya kukadiria Allah alikijua kila kitu. Yani kabla haja kuumba wewe alikujua wewe tangu hapo azali kwamba mimi itafika wakati fulani nitamuumba mtu fulani, atazaliwa na wazazi fulani katika mji fulani, kutokana na kabila fulani, huyu ataishi kwa maisha fulani, atakuwa Muislamu huyu mtiifu, ataishi hivyo na atakufa katika hali hiyo.
Yatamsibu katika ulimwengu wake, katika dunia yake, mambo kadha wa kadha wa kadha kwa wakati fulani, wakati kadha wa kadha, na atakufa siku kadha, mwezi kadha, na kila kitu anakijua Allah kabla haja kuumba. Na kabla ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa miaka 50,000, akafuatisha jambo la pili, akayaandika yale yote yanayowahusu viumbe kwenye sehemu inaitwa Lauhul Mahfuz. Kwa hiyo jambo la kwanza ni elimu. Elimu ya Allah imeenea kwenye kila kitu, kitu kimoja kimoja, wewe na vile unavyovimiliki, mpaka wadudu, wanyama, ndege na kila kitu. Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekizunguka kila kitu. Lakini aliandika Allah kabla ya kuumba mbingu na ardhi, sio kabla ya kumuumba mwanadamu, kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 aliiambia kalamu, andika. Niandike nini ya Rabbi? Akamwambia uktub maqadir alkhalaiq, andika makadirio ya viumbe wote mpaka kitakaposimama kiyama. Kalamu ikaandika. Kisha Allah akaumba. Wakati ulipofika wa kuumba akaumba kila kitu, amekiumba kwa wakati wake na ameumba kwa utashi wake vile alivyotaka yeye, na akakupa wewe sura anayoitaka yeye. Ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Kisha akasema fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, sura yote unataka akakupa. Huyu huja nimpe sura ya aina hii. Kwa hiyo haya mambo manne. Sasa kulikuja watu wakasema hii elimu hii Allah hakujua hapo kabla, ujuzi wa Allah ulipatikana baada, yani haja kujua wewe mpaka alipokuumba ndio akakujua. Kuna watu walikuja na fikra hii wakasema al-amru unfun. Habari hizi zikapelekwa kwa Abdullah bin Umar kwamba kule Basra kuna watu wamekuja na fikra hii, wanasema hivi. Hadithi ya kwanza katika Sahihi Muslim, kitabu cha pili kwa usahihi na ubora kwenye vitabu vya Uislamu baada ya Qur'an, ukiitoa Qur'an katika vitabu vilivyotungwa, kitabu cha kwanza ni Sahihi al-Bukhari na cha pili ni Sahihi ya Imam Muslim. Sasa hadithi ya kwanza ya Sahihi Muslim inaeleza habari hizi. Taarifa hii ilipofika kwa sahaba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ni mtoto wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, sahaba, alikasirika sana kwamba kuna watu wanasema maneno haya, wewe wafikishie hizi habari kwamba mimi niko mbali, ana bari'um minhum wa hum buraa'u minni, waambie mimi niko mbali kabisa na wao, wao ni maadui zangu kwanza, niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, mpaka waamini qadar. Kwa suala la imani si suala la kulichezea na kuweza kuweka rai yako na fikra yako. Lakini baada ya masahaba, baadhi ya watu walileta fikra, tabiina wakasimama sawasawa, wakaitetea itikadi, wakaisomesha, ikaenezwa. Na baada ya tabiina wakaja atba'u tabiina, hivyo hivyo zama za maimamu wakaandika vitabu. Hawa kina al-Imamu Ahmad ameandika vitabu, kitabu chaitwa Usulu Sunna, na kabla yake kuna maimamu wengine kina al-Imamu al-Muzani, katika wakati wake pia al-Imamu al-Muzani ameandika Sharh Sunna, na wengi katika wanawachuoni wengi sana katika kubainisha itikadi, kila kilichopotoshwa wao walikirudisha kwenye usawa. Jambo limekwenda hivyo mpaka kwenye karne ya 8, kuanzia karne ya 7 na ya 8 alijitokeza mwanawachuoni mmoja akiitwa Ahmad bin Abdul Halim bin Abdus Salam, maarufu kwa jina la Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, maarufu kwa jina la kwa lakabu hiyo Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, lakini jina lake yeye hasa ni Ahmad Abul Abbas Ahmad, na baba yake anaitwa Abdul Halim, Abu Muhammad Abdul Halim, na babu yake ni Majduddin Abul Barakati Abdus Salam. Huyu bwana ametoka kwenye familia ya kielimu, kwa sababu yeye kaka, ndugu zake na kaka zake, Baba yake, babu yake, katika familia yao mpaka wanawake walikuwa ni wanawazuoni. Amezaliwa katika familia ya ilmu. Babu yake ndio mwenye kitabu maarufu kile kinachoitwa kile kitabu gani? Al-Muntaqa, Muntaqa al-Akhbar ya Majduddin ibn Taymiyyah, al-Imam Abdussalam, Sheikh al-Islam pia kiitwa. Katika wakati wake bwana huyu palidhihiri mafalsafa wengi, wakataka kuithibitisha itikadi ya Kiislamu kwa misingi ya kifalsafa na rai za kifalsafa za Kigiriki. Walikuwa ndio wataalamu wakati huo wa mambo ya historia tangu hapo kale, kwa mambo ya falsafa walikuwa ni mabingwa kabisa. Sasa kuna watu katika Waarabu walizisoma zile falsafa zao na elimu za mantiki na masala ya aqliyat, ikawa watu wanajadili mambo ya dini kwa kutumia rai zao na kwa kutumia kanuni na misingi ya falsafa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, baada ya kusoma sana kwa wanawazuoni wa zama zao, akalisimamia jambo hili, akaisoma falsafa ikamkaa vizuri, akajua maneno ya falasifa, na kila alichokisoma alikisoma kwa kina kabisa. Iko siku tutakuja kumzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ili tuone, tupate ile sura. Hatuwezi kutumia siku moja, siku mbili, tatu kumzungumzia mtu huyu. Yataka wakati wa kutosha, takriban semina kamili, wiki nzima tunamzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mnaweza kuona kama maskhara, kama tufanya mubalagha, lakini kihakika hasa kwa namna alivyoandikwa na wanawazuoni na maelezo kuhusu yeye, hiyo wiki nasema tu, lakini kihakika hasa ni zaidi ya hapo, kwa sababu habari zake ni ndefu, historia yake imejaa mambo mengi sana. Kwa insha Allah tutakuja kuzungumzia kwa mara nyingine, lakini leo nataka tupate mukhtasar juu ya jambo hili. Sasa huyu al-Imam alipotazama hali za watu akaandika vitabu mbalimbali, na yeye huandika, si kwamba mpaka akakaa ende maktaba aangalie kitabu hiki fulani kasema, yeye hayuko hivyo. Vitabu vingi amekuja watu wamemuuliza swali, shekhe, wanasemaje kuhusu kitu fulani? Wewe unatoka wapi? Ah, mimi natoka sehemu moja inaitwa Wasitu. Aha, asubiri. Chukua kalamu na karatasi anaandika. Kuna vitabu kaviandika baina ya dhuhuri mpaka alasiri. Ambia wapelekee watu wa kwenu mkasome kitabu hiki. Ndio kile kitabu Al-Aqidatul Wasitiyya. Watu wamekuja kutoka Hama. Hama ni sehemu ya kule Syria. Kuna sehemu inaitwa Hama. Huuliza maswali watu wakujua, anawaandikia hapo hapo tu. Al-Aqidatul Hamawiyya. Watu kutoka Tadmur huko, ameandika kwa namna hiyo. Majmuu fatawa ya Ibn Qasim, Abdurrahman ibn Qasim alikusanya zile fatawa za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ni shekhe alikuwa amekaa anaulizwa maswali, ni maswali anaulizwa, wasemaje kuhusu jambo fulani kadha kadha. Shekhe anakaa anateremka, ikiandikwa ni kurasa 40 maneno, aya, hadithi, akwali za wanawazuoni, ananukuu kutoka kwa falasifa, anawajibu. Asema tu shekhe, watu wanaandika, wana kazi ya kuandika maneno yake. Ilikuwa ni bahrun la sahila lahu, kama wanasema, ni bahari isiyo na ufukwe, wenda tu kila unapokwenda ni kina, hakuna ufukwe. Sasa miongoni mwa yaliyokutwa katika vitabu vyake ni kitabu hiki kinachoitwa Lamia. Watu walipopekua pekua wakikuta katikati ya vitabu vya Ibn Taymiyyah kuna beti hizi 16 zinazozungumzia itikadi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameandika beti hizi, ametaja masala 13 tu kwenye hizi beti 16. Lakini kwanza nisiende katika jambo hilo, kitu kimoja tu nataka niseme. Katika wanawazuoni kuna wanawazuoni wengi wamemsifu mpaka maadui, ndio jambo la ajabu sasa, mpaka maadui zake wale ambao walikuwa hawampendi Walikuwa wakimsifia kwamba ana matatizo yule, yule bwana ni kiboko yule, yule haiwezekani, ana matatizo yule bwana, lakini yule bwana ana elimu yule. Na wapenzi ndio usiseme, hasa wanafunzi wake kina Imam Dhahabi, kina Al-Mizzi, kina Ibn Abdul Hadi, kina Ibn Al-Qayyim na mfano wao, wamemsifu sana. Mmoja katika wanawachuoni waliomsifu katika wakati wake ni al-Imam Salahuddin As-Safadi, Abu Safai, anaitwa Khalil bin Aibak, Khalil bin Aibak ibn Abdullah al-Albaki, katika wanawazuoni wenye asili ya Kituruki. Huyu bwana ni katika wanawazuoni wakubwa tena waliokuwa matajiri, kwa sababu amezaliwa katika usra ya kifalme katika daula ya Mamalik. Yeye alikuwa ni katika watu wa familia ile. Ni mwanawachuoni katika madhhabi ya Shafi'i, Mshafi'i alikuwa. Amezaliwa mwaka 696 na kufariki 764. Al-Imam As-Safadi ana kitabu maarufu cha tarikh ya wanawazuoni kinachoitwa Al-Wafi bil Wafayat. As-Safadi huyu bwana anasema maneno haya: wa ala al-jumla fakana الشيخ تقي الدين أحد الثلاثة الذين عاصرتهم. Kwa ujumla Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah alikuwa ni mmoja katika wale wanawazuoni watatu ambao mimi niliishi nao. Yeye aliishi katika zama za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Katika zama zile za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kulikuwa na wanawazuoni wengi sana. Sasa katika zama zile zile kulikuwa na wanawazuoni watatu ambao mimi niliishi nao. Kwa hiyo sio habari kwamba aliambiwa na mtu fulani kwamba ambiwa yasemekana nilisikia, mimi nimeishi nao hao watu watatu. Walam yakun fi zamani mithlahum, na haikupatikana katika zama hizo mfano wao, bal wala qablahum min mi'ati sana, wala kabla yao kwa miaka 100. Yani tukirudi nyuma miaka 100 pia tukitafuta hatuwezi kuona wanawazuoni wanaofanana na wao. Nazungumza maneno makubwa au tena mazito, umeelewa? Kuna wanawazuoni watatu ambao mimi nimeishi nao. Wanawazuoni hao katika zama hizo hakuwepo yoyote ile mfano wao, bali hata kabla yao kwa miaka 100 hakuna wanawazuoni waliokuwa mfano wao. Wahum الشيخ تقي الدين ابن تيمية، والشيخ تقي الدين ابن دقيق العيد، وشيخنا العلامة تقي الدين السبكي. Nao ni watu watatu. Wa kwanza Taqiyuddin, wote ndio Taqiyuddin, ndio alqabu zao. Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, huyo ni wa kwanza. Wa pili ni Sheikh Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid, mmoja katika wanaochuoni mabingwa sana mahodari kabisa. Ana kitabu cha Ihkamul Ahkam ambayo ni sharhi ya Umdat al-Ahkam. Imam tena usuli, bingwa hodari. Na mwingine ni Taqiyuddin As-Subki, qadhi al-Qudhah, ambaye ndiye alikuwa mkuu wa makadhi wote katika wakati ule, mwanachuoni mkubwa wa Shafiia. Kwa hiyo asema hawa mimi nimeishi nao nikatangamana nao, sijawahi kuona katika wakati ule mfano wao, wala kabla yao kwa miaka 100 hatujapata taarifa zao sisi kama kuna wanaozuoni walio mfano wao. Na wakati huo akisema hivyo kuna kina Imam Nawawi waliopita hapo nyuma, hata miaka 100 haijafika. Sasa sijui kama atakuwa afanya ghuluni yeye, wahashahu an dhalik, kwa maslahi gani sasa? Haya, katika Al-Jami' li Sirat Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yametajwa haya, na yaliyotajwa kuhusu Sheikh al-Islam na sifa zake ni nyingi, lakini nimesema nitaje hii moja tu ili niutumie wakati vizuri kwenye kitabu.
Kitabu tulichonacho tumesema kina beti 16. Leo tutasoma baadhi katika beti hizo, pengine tukasoma beti 8 mpaka 10, alafu zilizobakia tutakuja zikisoma kwenye darasa yetu ya kesho insha Allah, kama wakati utaturuhusu, kwa sababu vipindi vyangu ni hivyo tu, leo na kesho.